Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi jina langu ni mwalimu na mchungaji Lumona. Kwanza nianze na kusema heri ya mwaka mpya ama Happy New Year kwa kila mtu popote ulipo, popote unaponifuatilia mara kwa mara, popote unaposikiliza video zangu, popote unapokuwa una share na kucomment, na kutakia heri ya mwaka mpya 2025, iwe mwaka wa baraka katika maisha yako, iwe mwaka wa amani. Amena. Sasa leo nimekuja na ujumbe mfupi wa mwaka huu. Hii ni video yangu ya kwanza kabisa kuweka ama kufundisha ama kuongea chochote kwa habari ya Mungu mwaka huu wa 2025. Sasa nina ujumbe mfupi leo juu yako. Nina ujumbe mfupi juu ya kila mtu ambaye anaendelea kutufuatilia. Kwanza ninawapongeza kila mtu ambaye amesubscribe mwaka jana, ambaye ameendelea kuwatch videos, ambaye anaendelea kukomenti na ambaye anaendelea kushare na wengine. Mungu aendelee kuwabariki. Sasa hizo ni salamu tu za mwaka huu na pia kuwashukuru watazamaji wangu. Lakini mniruhusu niingie kwenye somo ama ujumbe wa leo. Nataka nikuletee siri ya mafanikio ya mwaka huu. Kichwa cha somo ni kusema siri ya mafanikio ya mwaka huu. Siri ya mafanikio ya mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninajua unafuatilia manabii, unafuatilia mitume na wengi na wengi, wachungaji wengi wamekutakia mema, which is very good. Sio vibaya, hata mimi nakutakia mema. Lakini napenda niongee jambo hili. Nataka nikuambie siri ya kufanikiwa mwaka huu. Nitaongea jambo moja ama mambo mawili kwa siri ya kufanikiwa mwaka huu wa 2025 ama 2025. Ikiwa kama unataka kutembea na Mungu, Mungu anafanikisha watu kwenye kanuni zake. Hata wale wanaotembea na mashetani kule wanafanikiwa kwa njia zao za kishetani, wanajua wanavyofanya, lakini mara nyingi tunaona maushuhuda za watu wanasema walikuwa wanatoa hii, wanatoa hii, wanatoa hivi, wanahakikisha wanamfanyia shetani ibada ili shetani awapee vitu ambavyo tena atakuja awaue. Lakini kwa Mungu wetu, Mungu akikupea kitu hawezi kuja kukua ama hawezi kuweka masharti mengi. Hapana, karama za Mungu hazina majuto. Sasa sikiliza mwana wa Mungu, nataka nikupee kanuni ya kufanikiwa mwaka huu. Kwanza kabisa, maandiko matakatifu yanasema hivi. Nilipokuwa nasoma kitabu hichi cha Isaya, nilikuwa nasoma kitabu hichi cha Isaya, Isaya 57. Nilipokuwa nasoma kitabu cha nabii huyu Isaya, Isaya kwenye sura yake ya 57 mstari wa 21, kuna jambo ambalo Isaya mwana wa Amozi anasema. Isaya huyu nabii wa Mungu kabisa aliongea kwa habari ya mambo haya. Alisema hivi kwenye mstari wa 21, hapana amani kwa waovu, asema Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Isaya aliambiwa na Mungu hivi, hakuna amani kwa waovu. Manake hakuna mafanikio yoyote kwa waovu, hakuna tumaini lolote kwa waovu. Waovu wasitarajie chochote kutoka kwa Bwana Mungu, maana hakuna amani. Mungu apendezwi na waovu. Sasa manabii wengi walijaribu kutabiria watu mwaka huu, kwanza kila mwaka waga wanatabiri. Mwaka jana pia ambaye ni 2024 pia walitabiri. Mwaka huu ni mwaka wa mpenyo, mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, mwaka huu ni mwaka, mwaka huu ni mwaka wa hivi, mwaka huu ni mwaka. Lakini ulipata nini? Hakuna chochote. Unaweza ukaclaim vitu vingi na usipate chochote. Sababu gani? Mungu anasema hivi kwenye Isaya 57 mstari wa 21, anasema hivi, Hapana amani kwa waovu, asema Mungu wangu. Hakuna amani kwa waovu, asema Mungu Jehova. Mungu amehapa kwa nafsi yake, hakuna amani kwa waovu, hakuna mafanikio yoyote kwa waovu. Kwa hiyo kitakacho kufanya ufanikiwe mwaka huu ni mambo mawili. Mambo mawili yatakufanya ufanikiwe mwaka huu. Jambo la kwanza litakalokufanya ufanikiwe mwaka huu tunalipata kwenye kitabu kile cha Joshua. Yoshua mwana wa Nuni aliongea, Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni, sikiliza maandiko haya. Ukitaka kufanikiwa kupitia kanuni za Mungu, Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni maneno haya. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Mungu huyu kutoka kabila la Waefraimu. Mtumishi wa Mungu huyu Yoshua mwana wa Nuni alikuwa ametoka kwenye kabila la Efraimu. Yoshua alikuwa ni msaidizi mzuri sana wa Musa. Na Mungu alipomkabidhi Joshua kijiti kile cha Musa, Mungu alimwambia kanuni ya kufanikiwa. Nataka nikwambie kanuni ya kufanikiwa. Achana hao manabii wanaokuambia utafanikiwa na wasikwambie kanuni ya kufanikiwa. Utakuja uibe bure, utakuja uroge, utakuja uue, sababu uliambiwa utafanikiwa na uone dalili yoyote ya kufanikiwa. Lakini ukitaka kufanikiwa kupitia njia ya kimungu, Yoshua aliambiwa na Musa hivi. Sikiliza maandiko haya. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mungu anamwambia Yoshua mwana wa Nuni hivi: kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza kuona Mungu anatoa kanuni ya kwanza ya mafanikio. Mungu anatoa kanuni ya kwanza ya mafanikio, anamwambia Yoshua mwana wa Nuni namna hii. Sikiliza Yoshua mwana wa Nuni, ukitaka kufanikiwa, ukitaka kusitawi huko unapoelekea, ni lazima kitabu hichi cha Torati kisiondoke moyoni mwako. Usiende kushoto wala kulia, usimame na maandiko ya Mungu. Mungu atakufanikisha. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie leo kanuni ya kwanza ya kufanikiwa mwaka huu ambao tumeingia mwaka wa 2025. Kanuni ya kwanza ya kufanikiwa ni kulishika neno la Bwana. Hakikisha unatembea sawasawa na neno la Bwana, utafanikiwa. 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 Hiyo ni kanuni ya kwanza. Manabii wametuambia mengi. Mwaka huu ni mwaka wako. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, lakini kuinuliwa hatuinuliwi, kazi hatupati, chochote hatupati. Madeni tuliyokuwa nayo mwaka jana tunaingia nayo mpaka mwaka mpya, tunajikuta tunaongeza madeni juu ya madeni mengine. Sababu gani? Tulipewa ahadi ambazo haziko realistic. Tulipewa ahadi ambazo hazieleweki. Ahadi inaenda na kanuni. Ukishika kitabu hichi, ukishika maneno ya kitabu hichi yasiondoke kinywani mwako, utafanikiwa. Mungu alimwambia hivyo Joshua mwana wa Nuni huyu wa kabila la Efraimu, kiongozi aliyechukua nafasi ya Musa. Lakini nataka nikuache na kanuni lingine la pili la kufanikiwa. Kanuni lingine la kufanikiwa, mwana wa Mungu, sikiliza gisi Mungu anaongea tena. Sikiliza. Kwenye Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Ona Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 7. Ona maandiko yanavyosema. Mambo ya Nyakati wa Pili, kumrazi. Nataka nisome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wake ni wangapi? Na mstari wake ni wa 11. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mungu anasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko mbele, huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anamwambia Sulemani. Haya yalikuwa ni maombi ya Sulemani. Sulemani mfalme huyu mwana wa Daudi alipomaliza kujenga lile hekalu, ameliremba vizuri kabisa, akaanza kumwomba Mungu. Akaambia Mungu Mwenyezi Jehova, ikiwa watu wako watakuja kukuomba mahali hapa, uwasikie. Ikiwa wataleta mahitaji yao hapa, Mungu wewe uwasikie. Sulemani akawaombea wana wa Israeli. Mungu akamtokea kwenye ndoto. Ukianza ule 12 mpaka 13 utaelewa ninachokiongea. Mungu akamtokea Sulemani kwenye ndoto, mwana wa Daudi huyu, akamwambia, sikiliza Sulemani mwana wa Daudi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Kitu cha kwanza, ukitaka kufanikiwa mwaka huu ni lazima uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu ni lazima kuomba Mungu, umwombe Mungu. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu uache njia zako mbaya. Ukitaka kufanikiwa mwaka huu tafuta uso wa Bwana. Ukiziacha njia zako mbaya, ukatafuta uso wa Bwana, ukaomba na kunyenyekea, mwaka huu ni mwaka wako. Achana na ahadi hizi uchwara ambazo manabii wa uongo kila mara wanatupea. Kila mara wanatuambia tutafanikiwa, lakini hatufanikiwi. Tunafanikiwa kwa Mungu kupitia kanuni, kupitia neno lake. Kama jinsi alivyomwambia Yoshua mwana wa Nuni, anakuja pia anamwambia Sulemani mwana wa Daudi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso wangu, mimi Mungu nitasikia, masikio yangu yatasikia, macho yangu yatafumbuka na kuyaona maombi yao. Sasa hapa haimaanishi Mungu alikuwa kipofu. Anamaanisha atapay sasa attention, atawaangalia na macho mawili, atakuwa na waangalie kabisa. Maana wameamua kumuomba, wameamua kuacha njia zao mbaya, wameamua kunyenyekea, wameamua kutafuta uso wa Bwana. Mungu ndo kanuni ya kutufanikisha hiyo. Mwana wa Mungu, nimesema leo sitaki kuongea mambo mengi. Hii ilikuwa ni salamu tu ya mwaka mpya, lakini pia niache na kuambia kanuni nzuri ya kufanikiwa mwaka huu ni hiyo tu. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Ikiwa kama ni usiku, usiku mwema. Ikiwa kama ni mchana, basi mchana mwema. Ikiwa kama ni asubuhi, asubuhi mwema. Mungu akubariki. Kwa jina lingine naitwa mwalimu na mchungaji Papy Lumona. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Ebenezer Gospel Church hapa Victoria, Melbourne, Australia. Mungu awabariki sana. Tuonane next video. Bye bye.